Kabla ya anguko la dhambi, familia hii ilikuwa salama kabisa, lakini shetani aliweza kuiachilia uharibifu ndani ya damu ya familia hii. Tuiangalie maandiko haya yafuatayo taratibu, na utaweza kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia kuweza kukufundisha. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Inasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa unaanza kuona ushawishi wa kwanza ambao nyoka yupo katika bustani, anaweka ushawishi kwa mwanamke. Kwa nini wafanye kitu ambacho walizuiliwa na Mungu? Haya, tunaenda mstari wa 6. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mmewe naye akala. Haleluya. Tuendelee mstari wa 7 mpaka 11. Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katika mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Bwana apewe sifa sana. Mstari wa 12 tumalizie. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Twende mdogo mdogo. Kupitia maandiko haya ambayo tumeweza kujifunza ama tumeweza kuyasoma, kuna vitu ambavyo unaweza ukaanza kuvibaini, viko vingi, lakini nikuletee tu vitu vichache wakati tunaendelea kufuatilia. Tumemwona Adamu, tumemwona mke wake, tumemwona nyoka hapa. Haleluya. Kabla ya udanganyifu, damu ya Adamu na mke wake ilikuwa safi kabisa. Lakini baada ya kukubali udanganyifu, damu hii sasa ilianza kuingiwa na vimelea, ilianza kuingiwa na mchafuko, ilianza kuingiwa na matukio. Kuna mambo ambayo tutaanza kuyabaini hapa kutokana na maandiko ambayo tumeweza kuyasoma. Jambo la kwanza, roho ya kutamani. Unaanza kuona roho ya kutamani. Haleluya. Baada ya kumruhusu shetani kuzungumza na kusema na yule mwanamke, yule mwanamke alijikuta anatamani, so akala tunda lile. Manake ndani ya damu sasa ya hawa wanadamu wa kwanza waliokuwa kwenye bustani ya Eden, tunaanza kuona kwenye damu yao likaingia jambo la kutamani. Ndio maana leo kutamani kumekuwepo kwenye maisha wako, na kutamani huku tumeumbiwa, lakini kunapozidi kiasi, manake kuna uwezo wa kutengeneza uharibifu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana mtu anapotamani kitu ambacho si cha kwako, manake kinachompelekea ana uwezo wa kuiba na hata kumzuru mtu mwingine ili akipate hicho. Kwa hiyo baada ya kula tunda, tunaona roho ndani ya kutamani kwa hawa watu iliingia ndani yao. Jambo la pili, roho ya wizi. Haleluya. Roho ya wizi. Kwa nini walizuiliwa? Lakini baada ya hapo waliweza kuchukua tunda ambalo kimsingi walizuiliwa. Haleluya. Wakala. Haleluya. Walichukua tunda ambalo kimsingi Mungu hakuwapa ruhusa. Ama wakati nakufundisha hizi roho, wakati huo huo uelewe kwamba ukisoma ile Yohana 10:10, shetani ni mwizi, alikuja kuiba, kuharibu, kuchinja. Kwa hiyo manake ikiwa amewapa ushawishi na wao wamekubali, maana yake wakati ushawishi huu wanaupokea, wakati wanakula tunda hili, haya mambo yaliingia ndani yao, yakawa sehemu ya damu yao. Jambo jingine ambalo tunaliona ni roho ya kutoroka. Kwa nini? Kabla hawajala tunda kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anawakutia, lakini baada ya kula tunda walifanya movement ya kutoka eneo ambalo Mungu aliwaweka na mahali ambapo walikuwa wanakutana. Kwa hiyo wakatoka eneo lile wakajificha. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana leo hii unaona kuona kuna roho ya mtu kuondoka eneo moja hata bila ruhusa. Mwanaume anaweza akaondoka kwenye familia yake bila kuomba ruhusa, bila kuaga. Mwanamke naye anaweza akakimbia hivyo bila kuaga. Kwa nini? Ni chimbuko, ni hasiri ambayo ilitokea hapo. Jambo jingine ambalo unaliona ni roho ya ubishi. Roho ya ubishi unaiona kabisa hapo. Kwa nini? Kupitia tunda ambalo walikula, ndani yake tunaona Adam anabishana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12, anamuuliza Mungu, kwa nini umekula tunda? Anasema si huyo mwanamke uliyenipa. Anabishana naye. Lakini ukija kwenye logic, Mungu alimuumba yule mwanamke akamweka mbele ya Adam. Kimsingi Adam angeweza kumkataa kwamba sijalizika naye. Anasema si ni huyo uliyenipa, manake anabishana na Mungu. Kama ambavyo shetani alivyobishana na akataka nafasi ya Mungu akatupwa duniani. Kwa nini umekula tunda? Kwenye damu sasa tayari roho hii imo ndani. Sio kama unanielewa na kuchukua taratibu unielewe. Lakini jambo jingine, roho ya kujificha. Haleluya. Unaiona hapa walijificha kabla ya kula tunda, hawakuweza kujificha. Baada ya kula tunda walianza kujificha. Maisha ya wanadamu walio wengi leo, angalia, asilimia kubwa ni maisha ya kujificha. Haleluya. Watu wanajificha. Kwa nini? Kwenye damu. Ndani ya siri yako shetani alipanga kwa watu, anajificha. Haleluya. Jambo jingine, roho ya kutokutubu. Baada ya kula tu tunda wamekosea mpaka wanaondolewa kwenye bustani ya Eden, hakuna hata mmoja aliyetubu. Ndio kitu ambacho kipo leo kinatawala kwenye maisha ya watu wengi. Mtu anakosea, mtu ameiba, amekamatwa na ushahidi, anasema hapana, sijaiba, wananisingizia. Ushahidi anao. Roho ya kutokutubu, kujutia kile ambacho mtu amekifanya, tunaanza kuona hivi vitu. Lakini jambo jingine, roho ya usaliti. Kwa nini roho ya usaliti? Maana yake walisaliti mapatano ambayo kimsingi Mungu alifanya nao. Leo usaliti upo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa nini? Ni vitu ambavyo vipo kwenye damu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ipo kwenye damu. Ndio maana mtu anaweza akampiga tukio mwenzake akamwambia, wewe, yani tukio tu hili, wewe ungejua historia ya babu yangu, baba yangu alikuwa na wake 20 kasoro mmoja. Sasa wewe hii tu umenifumania mara moja tu, mtu mmoja tu. Historia ya babu aliwahi kufumaniwa mara 42. Sasa hii unashangaa roho ya usaliti, maana anadhihirisha kwamba hii kitu imo kwenye damu. Nataka nikuchukue mdogo mdogo, twende mdogo mdogo, utanielewa vizuri. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hizi siku nne hizi kuna mambo utayapata na naamini utaanza kuishughulikia damu ya ukoo unaotoka, damu ya mume wako anakotokea, damu ya mke wako anakotokea, utaanza kushughulika nayo, kwa sababu kuna mahali tulijikuta tumeshaingia tu, ulijiingia wala hukujua huyu baba huyu mama anatoka kwenye ukoo wa aina gani na ule ukoo una matukio namna gani.
Haleluya. Kwa unaweza kujikuta unatembelea matukio, tukikuangalia ni kana kwamba uko kwenye maombi ya siku 40 ya bila kula na kunywa, kumbe ndugu yangu ni matukio ya ule ukoo unaotoka. Unapigwa matukio mpaka mtu unazidi kuisha, kula huli. Haleluya. Lakini mahali hapa Yesu anakwenda kukupa maarifa yatakayoweza kusaidia. Sema amen. Sema amen. Sasa baada ya mambo haya yalipotendeka, tuangalie tamko la Mungu. Tuangalie tamko la Mungu. Nataka kuchukua taratibu kwanza, kwenda mdogo mdogo. Tamko la Mungu kwanza kwa nyoka. Nini ambacho Mungu alikitamka kwa nyoka? Mungu alitoa laana kwa nyoka. Haleluya. Akamlaani kuliko wanyama wowote. Akametamka laana. Kwa nini anatamka laana? Kuna namna ambavyo amesimama kuhakikisha wanadamu hawa wanamkosea Mungu. Akatamka laana kwa kiumbe huyu anaitwa nyoka. Akamwambia atatembea kwa tumbo. Umeelewa vizuri? Hakuna nyoka yote atakaye, sijui anazaliwa, sijui anafanyaje, atakayetokea atakuwa na miguu. Hiyo ilitamkwa laana kwamba uzao wa nyoka yoyote atatembea kwa tumbo. Hiyo ni laana, ipo kwenye damu kabisa ya kila nyoka yoyote duniani. Jambo jingine, kula mavumbi siku zote. Atakula mavumbi siku zote. Hiyo ilitamkwa ikapita mpaka kwenye damu ya hawa viumbe wanaoitwa nyoka. Haleluya. Jambo jingine, uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Hiyo ilitamkwa. Ndio maana mahali hapa laiti akadondoka tu nyoka hapa, watu nyoka nyoka huyo. Umeelewa vizuri? Kila mmoja atachukua namna ya kuweza kumpiga. Anaenda kumpiga wapi? Kichwani. Kwa nini? Uadui uliwekwa. Yaani Mungu alitamka na huo uadui upo. Mtoto anazaliwa akipata ufahamu anaelewa huyu ni nyoka. Anaelewa huyu anang'ata. Kwa nini? Ni tamko ambalo Mungu aliliweka. Kwa hiyo kwa kila mwanadamu anayezaliwa, tamko hili limo ndani ya damu. Uadui huo umo ndani ya damu. Haleluya, ni tamko ambalo litamkwa. Lakini pia jambo jingine, uzao wa mwanamke kumponda nyoka kichwa. Ndio maana unaonaga hivi hawapigagi mkia, wewe mwenyewe shahidi, wanaponda kichwa. Kwa nini? Ni tamko ambalo lilitamkwa. Ndio staili ya kumpiga nyoka na kumuua nyoka. Jambo jingine, uzao mwanamke kumponda, uzao mwanamke kupondwa kisigino. Kwa hiyo nyoka kazi yake ni kuponda uzao wa mwanamke kisigino. Hiyo ilitamkwa na Mungu akawa amefunga ukurasa huo. Haleluya. Twende tamko lingine, tamko la Mungu kwa mwanamke. Alitamka nini Mungu kwa mwanamke? Jambo la kwanza, kuzidishiwa uchungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo mwanamke automatically alizidishiwa uchungu. Na hapa niongee kidogo, sio uchungu tu kwanza kuzaa. Haleluya. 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 Alizidishiwa uchungu mwanamke. Fanya research. Haleluya. Mwanamke anapitia mambo mengi sana ambayo yanakuwa yamebeba uchungu sana. Upo hapo. Upo hapo. Upo. Narudia tena. Sizungumzii uchungu wa kuzaa. Mwanamke kuna matukio mengi anayoyapitia ambayo yanapelekea moyoni mwake abebe uchungu mwingi sana. Mfano, atakutana na Budagala, anamwambia I love you so much. Ulivyoumbika ni kama jua la jioni linashuka. Mtoto huna chunyusi na kupenda kweli. Naye anachekelea, kweli bwana. Haleluya. Wanakula chipsi mayai, matokeo yake anazaliwa mafudu. Budagala anakula kona. Kwa nini? Aliweka vitu vimetokea, anasema siko tayari kulea. Kula kona. Anayebaki na mzigo huo ama na mtoto huyo ni mwanamke.
Anaanza kuumia ndani ya moyo. Anasema kwa nini nilimkubalia? Kwa nini niliruhusu? Ningejua. Too late. Anapambana, anapambana, anapambana. Na kiumbe huyu kaumbiwa kusahau, ana huruma. Anatokea tena Bwana Matobola. Anamwambia Bwana, habari za Budagala achana nazo. Unajua yule sio mwanaume kabisa. Lakini sisi kuna wanaume ambao tunajua kukea. Kashasahau tukio lililopita. Haleluya. Wanakula kitimoto, vinatokea vitu tena. Haleluya. Jamaa anakimbia. Kwa hiyo anabeba vitu vingi ambavyo ndani ya moyo wake vinamuumiza.